Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Hamisa Mobetto.
Yep.
Kama tunavyosemaga kila siku jamani, kwamba together sometime ni shule.
Mm. Unajifunza.
Together ni shule, unajifunza vitu kutokana na mastaa wetu ambao tunawazungumzia kila siku, au sio?
Sawa. Yep.
Sasa Hamisa Mobetto bwana ameweza hapa kuandika ujumbe fulani hivi ambao tumeona tukusogezee, na kama tunavyofahamu kwamba yeye siku zote sasa hivi ni mwendo wa ngela.
Ngela ndo nini?
Ngeli yani.
Ngeli ya kivi, uzi, ualia.
Kiingereza.
Okay, sababu ukiongea ngeli, wataalamu wa Kiswahili tunaongelea mambo ya lia, kivi, uzi. Si utakuwa unaelewa. Unajua hata hizo ndugu yangu. Sababu ukiongelea mambo ya ngeli, nahisi ni kwa wanafunzi ambao sio kama form 3, form 4 Kiswahili, kuna topic inaitwa ngeli.
Kwamba wataalamu wa Kiswahili
Ngeli za Kiswahili. Unafundishwa uzi, uya, lia, kivi. Si unakumbuka? Najua ulikuwa unakomeaga njiani kipindi tunasoma Kiswahili, lakini ongea Kiingereza.
Sasa Hamisa Mobetto bwana sasa hivi anakuwa anatumia sana Kiingereza kuliko language yoyote katika kuandika caption zake, au sio?
Kiswahili. Okay.
Sasa hapa amekuja kuandika kwamba once you decide,
Pale unapoamua.
Pale unapoamua.
Yep.
Kumbe Kiingereza uko vizuri pia.
Mimi huwa niko vizuri sana. Hasa sasa Kiarabu, Kispanyora ndo kidogo nimebobea. Mambo ya Kijerumani, Kibelgian, yani hivyo ndo kidogo niko vizuri sana. Ila na hapo najitahidi sana.
So anasema kwamba once you decide, kwamba pale unapoamua you want a good life. Manake pale unapoamua kwamba unataka good life, yani unataka maisha mazuri, basi anasema kwamba dunia au ulimwengu utaanza kukusogezea hivyo vitu ambavyo unavitaka uwe navyo. Pale unapoamua kwamba bwana nataka niwe na maisha mazuri, basi dunia itakusapoti kukusogezea vitu ambavyo wewe unahitaji kuwa navyo. Lakini vile vile watu ambao unawahitaji basi wataanza kuhappen, wataanza kupatikana, wataanza kujitokeza. Lakini vile vile milango ambayo unahitaji ifunguke basi itaanza kuji unblock, manake itaanza kufunguka.
Funguka.
Lakini vile vile anasema kwamba sio tu kuamua, kwamba sio tu kuamua but ni pale ambapo unaamua ukiwa na nia ya ukweli na nia ya dhati, na kwa kufanya hivyo basi miracle au miujiza Zitaanza kutokea.
Itatokea. Sawa sawa.
Ila sio tu kuamua, ila ni kuamua kwa nia, dhati.
Kwa nia kabisa, kama mimi nataka niwe hivi. Kuna rafiki yangu mmoja huwa ananiambia kwamba, anasema kwamba you are reason, yani wewe ndo sababu ya maisha yako. Kwamba wanasema kwamba I am a reason, anakwambia you are reason, kwamba yani wewe ndo sababu ya wewe kufanikiwa kwa maisha. Ukitaka maisha mazuri, wewe ndo sababu ya kuwa na maisha mazuri.
Nakubali.
Ukitaka uwe na maisha, maisha ni kuchagua uwe katika sehemu gani.
Nakubali.
Kwa hiyo ukitaka maisha ambayo unatamani kwamba na mimi one day ni drive niwe na ndinga kali, wewe ndo sababu ya kuyapata yale maisha.
Nakubali.
Kwa kama unapoamua sasa, inabidi uamue kwa dhamira, kwa nguvu zako zote. Umeona, sio unakuwa unajaribu. Ngoja, unajua kuna mtu anaingia kwenye kazi fulani, anasema ngoja nijaribu. Lakini kama ukiweka nguvu kabisa kwamba naingia kwenye kazi hii alafu nifanye kwa nguvu zangu zote kwenye kazi hii, hakika utafanikiwa. Lakini ukiingia kwa kujaribu, nikishindwa nitaenda kwenye issue nyingine, hakika utakuwa unaishia hivyo hivyo kujaribu siku zote kwenye maisha yako. Utakuwa unajaribu alafu unafeli. Kwa hiyo mara nyingi wewe ni sababu ya maisha yako, wewe ndo sababu kuu ya kuweza kufanikiwa. Kwa hiyo ukijikubali na ukafanya kazi kwa juhudi kwa kitu chochote, hakika Mwenyezi Mungu pia huwa anabariki mtu anayejituma.
Kwa sometimes hawa mastaa wanatumia platform hizi kutufundisha.
Ya, watu kama sisi ambao na mimi sema tu na followers wachache sana, wangekuwa na makuta madini yako pale mengi sana. Unajua hawa sometimes wanachuoga kwa watu wale kama sisi, ila mimi sina nani. Unakuta anachukua kule anahamishia huku kwa sababu
Kwa vile wewe huna jina basi
unaonekana wewe hata kama umeandika hajulikani, ameandika Hamisa Mobetto nini ama nini Hamisa Mobetto haya.
Lakini yeye ndo wazee wa kutoa madini kule.
Sisi tunatoaga vitu vikali, ukiandika post unasema da, basi nimeipenda ya mtu anachukua anahamisha. Na ukienda kwa mfano, ukienda kwenye page ya Millard Ayo kule utakutana na zile caption ambazo waga ni konki za wasanii au watu maarufu ambao anachukua na anahamisha kule kwake. Kama mtu fulani kasema hivi. Zile unakuta sasa kwa wale ambao hawajulikani, Unakuta hata Hamisa anaichukua kama ilivyo, anaikopi kama ilivyo, anaiandika, anasema Hamisa kaandika. Kumbe akaichukua sehemu tu chocho sehemu fulani, amepita kutana kwa ujumbe kakali sana, akasema okay, hii inafaa sana.
Wacha nikashare na mashabiki zangu.
Of course inakuwa inakujenga wewe kijana, wewe mfuatiliaji kwenye page yake, kwamba maisha sometime unapoamua inabidi uamue kwa nia thabiti, amua kabisa kwa kusema kwamba
Kwa dhati. Na mimi nadhani katika maisha bwana, swala ni kuamua kwa dhati, yaani kwenye kila kitu, kwa sababu hata tu mtu kwenda kujisaidia chooni mpaka uamue kwa dhati.
Ndugu yangu, naweza naongelea vitu gani tena hivyo ndugu yangu? Kwa tena kuna so, mtoe mfano gani huu?
Yaani naongea katika maisha, kila kitu ni kuamua kwa
Mfano zingine hazipo, haitaki kwenda hewani ndugu yangu, eh? Kwenda chooni kuamua. Ndugu yangu, labda hujakabwa. Tuongelee mfano tu ya maisha ya kawaida, sio unaongelea mambo ya chooni tena. Utaonekana kijana vipi? Maisha tu, maisha.
Sifai kuzeeka.
Hufai kuzeeka, huna busara. Kwenda chooni tena ni kuamua. Kuna umesoma sayansi darasa la 6, nasema matendo ya hiari na matendo ya na sayansi shule ya msingi na sekondari pia, ile Christian conditional actions na nini nini. Umesoma? Inaitwaje hiyo?
Matendo ya soko ya hiari kama chafya.
Kwa Kiingereza inaitwaje?
Unconditional sijui reaction.
Wimbo wa P Square conditional testimony. Hatari sana. Kwa hiyo bana, hivyo vitu vingine vya kwenda uani wapi huko ni vitu ambavyo sio ikikutokea ni hatari.
So wakina Hamisa bwana, kazi yao ni kutupa madini. Na sisi tunachukua kama yalivyo.
Kuinspire vijana.
Of course wako vizuri.
Na siku zote watu wanajifunza kwa mtu aliyefanikiwa, usijifunze kupitia mtu aliyefeli. Atakushauri nini? Kwa mtu aliyefanikiwa ndo atakuinspire zaidi kuliko mtu ambaye, kwa sababu ukienda kumuulizia nataka nifanye kitu fulani, kama ushawahi kufeli kwenye kile kitu, atakwambia usithubutu kufanya kile kitu. Lakini kwa mtu ambaye amefanikiwa kama akina Hamisa, unaona sasa hivi ni mtu ana step forward kila siku. Unamwona Hamisa alipokuwa miaka miwili nyuma amebadilika sasa hivi, unaona madili ni mengi, ndoa zimeteni nyingi. Ni mdada ambaye anapambana.
Wakina Rick Ross wanakuja.
Lakini mimi siwezi nikawa be inspired na kwa sababu kusema Hamisa anani inspire, alafu mwanaume na ndevu. Wasema hey,
Hamisa anaweza akakuinspire kwa sababu ya uthubutu wake katika vitu tofauti tofauti.
sio kama na inspire madada.
Hamna hata wewe.
Sasa kwa mfano mdada yuko vizuri yule anawakataga wanaume anani inspire. Na wewe unakuta unachangia. Ya kweli sana inspire sana yule mwana. Kwa hiyo kuna vitu vingine baadhi unasema yuko safi sana mwanamke, yuko vizuri sana. Ana inspire madada wengi. Lakini usiona hata sio wataalamu wasemaga ana inspire vijana wengi sana wa kiume, mdada huyu yuko vizuri sana. Alafu unakuta ni yule wale wataalamu wa Tasha kama sisi. Watoto wa kike ana inspire. Mimi kina Mo Dewji wana inspire sana wale washikaji wale. Wako vizuri sana kina Mondi, kina Alikiba, Harmonize wanapambana jeshi. Mtu kama Harmonize unaona mtu akati tamani anaongea lakini kasimamisha mpaka ile lebo yake pekee, anani inspire sana kijana kupambana. Ndio maana akampa jina Jeshi. Kile kusema anani inspire na Mr. Mobetto. Pamoto.
Bwana, weka comment yako hapo chini. Na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.